Viongozi wa Kiarabu na Kiislamu wanatazamiwa kufanya mkutano nchini Saudi Arabia ambao utaangazia vita vya Israel huko Gaza na Lebanon, kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Saudi Arabia. Wizara ya mambo ya nje ya Saudia ilitangaza mkutano wa kilele cha Jumatatu mwishoni mwa Oktoba, wakati wa mkutano wa kwanza wa muungano wa kimataifa unaosukuma suluhu la mataifa mawili kwa mzozo wa Israel na Palestina. Katika ripoti, shirika la habari la Saudi lilisema uchokozi wa Israel huko Gaza na Lebanon umewalazimu viongozi wa Kiarabu na Kiislamu kuchukua hatua za haraka. Vipaumbele muhimu kwa mkutano huo ni pamoja na kusimamisha uchokozi, kulinda raia, kutoa msaada kwa watu wa Palestina na Lebanon, misimamo ya umoja na kutoa shinikizo na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti kukomesha mashambulizi yanayoendelea na kuweka amani na utulivu wa kudumu katika kanda. Kituo cha habari cha serikali ya Saudia cha Al-Ekhbariya kilitangaza picha za rais wa Nigeria Bola Tinubu na waziri mkuu wa Lebanon Najib Mikati wakitua Riyadh kwa ajili ya mkutano huo Jumapili jioni. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas na waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif ni miongoni mwa wanaoratibiwa kuhudhuria. Rais wa Irani Masoud Pezeshkian hatashiriki kutokana na kushinikiza masuala ya kiutendaji, maafisa walisema. Lakini katika mazungumzo ya simu na mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman, Pezeshkian alisema makamu wa kwanza wa rais wa Iran Mohamed Reza Aref atahudhuria mkutano huo. Mkutano huo unakuja mwaka mmoja baada ya mkutano kama huo wa Riyadh wa Jumuiya ya Waarabu yenye makao yake makuu mjini Cairo na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC yenye makao yake makuu mjini Jeddah, ambapo viongozi walilaani vitendo vya Israel huko Gaza kuwa ni vya kinyama. Hata hivyo, hawakuweza kukubaliana kuhusu hatua dhidi ya Israel licha ya wito wa kutaka uhusiano wa kiuchumi na kidiplomasia nayo. OIC yenye wanachama 57 na Jumuiya ya Waarabu yenye wanachama 22 ni pamoja na nchi zinazoitambua Israel kama zile zinazopinga kwa uthabiti ushirikiano wake wa kikanda. Mkutano wa kilele wa mwaka jana huko Riyadh ulishuhudia kutokubaliana juu ya hatua kama vile kukata uhusiano wa kiuchumi na kidiplomasia na Israel na kuvuruga usambazaji wake wa mafuta. Uchaguzi wa Donald Trump wiki iliyopita kwa muhula wa pili katika ikulu ya White House huenda ukawa kwenye mawazo ya viongozi mjini Riyadh, alisema Anna Jacobs, mchambuzi mkuu wa Ghuba wa shirika la kimataifa la migogoro ya kikundi. Mkutano huu ni fursa kubwa kwa viongozi wa kanda kuashiria kwa utawala wa Trump unaokuja kile wanachokiita kuhusu ushirikiano wa Marekani, ambapo shirika la habari la AFP lilisema hivyo. Ujumbe huo unaweza kuwa mazungumzo, kupunguza kasi na kuita kampeni za jeshi la Israel katika eneo hilo. Umer Karim, mtaalamu wa siasa za Saudi katika chuo kikuu cha Birmingham, alisema Riyadh itatumia mkutano wa kilele wa Jumatatu kutoa ishara kwa timu inayokuja ya Trump kwamba bado ni mshirika mzuri. Ujumbe ni kwamba Trump anaweza kutegemea Saudis kama wawakilishi wa ulimwengu wa Kiislamu na kwamba kama unataka kupanua maslahi ya Marekani katika eneo hilo, Saudi Arabia ni dau lako, alisema. Mauaji ya kimbari ya Israel huko Gaza yalianzia baada ya shambulio ambalo halijawahi kutokea la Hamas mnamo Oktoba 2023 na kuua zaidi ya watu 1100. Tangu wakati huo, Israel imewaua zaidi ya Palestina 43,000 huko Gaza, wengi wao wakiwa ni raia. Israel pia imelilenga kundi linalojihami la Lebanon, Hezbollah, na kuua zaidi ya watu 3,000 katika nchi hiyo katika mwaka mmoja. Hadi kufikia sasa, viongozi wakubwa duniani wanaendelea kutafuta suluhu ya kuweza kumaliza mzozo kati ya Israel pamoja na Palestina, ambapo vikao mbalimbali vimeweza kuratibiwa kufuatia hatua ambazo zimeendelea za Umoja wa Mataifa kuweza kusuluhisha mzozo huu ambao umepelekea mauaji ya raia wengi sana, hasa ambao wakiwa hawana hatia. Lakini ukiachilia mbali taarifa hiyo, nchi ya Qatar hapo jana asubuhi mapema kabisa iliweza kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kuweza kusuluhisha mzozo wa Mashariki ya Kati kwa sababu ya sababu ambazo imezieleza kwamba wao kuingia mgogoro na wanamgambo wa dola ya Kiislamu ambao ni Hamas, ambao kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba Hamas wameambiwa kuweza kuondoa makazi yao pale nchini Qatar, japokuwa Taarifa hizo Qatar wenyewe iliweza kukanusha na kusema kwamba haijaweza kutoa taarifa yoyote kwa Hamas, lakini vile vile hata Hamas wenyewe waliweza kutoa taarifa kwamba hakuna taarifa ambayo imeipokea kutoka shirika lolote la habari au taasisi yoyote kubwa ya nchini Qatar kwamba wanatakiwa kuondoka nchini humo. Hamas imeweza kuweka ofisi nchini Qatar tangu mwaka 2012 ambapo imekuwa ikiendesha shughuli zake nchini humo kwa ushirikiano mkubwa kabisa na nchi ya Palestina huko Gaza. Lakini vile vile kwa upande mwingine Qatar ameonekana kuwa ni mshirika mzuri sana wa Marekani, ambapo kuingia kwa Rais Donald Trump kumeleta presha kubwa sana katika nchi hizo za Kiislamu, lakini vile vile hata umoja wa Waislamu katika ukanda huo umeweza kuchukulia hatua hiyo ya Qatar kama sio ya kiungwana, kwa sababu ni kama vile anasaliti hivi makubaliano ambayo wamekuwa wakiungana. Lakini katika hatua nyingine pia nchi ya Iran pia bado imeendelea kuwa kimya, haijaweza kufanya chochote na iliahidi kufanya shambulizi la kulipiza kisasi kwa nchi ya Israel kufuatia shambulizi ambalo Israel iliweza kulifanya mjini Tehran na kusababisha mauaji ya wanajeshi wanne Israel, ambapo kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei aliweza kusema kwamba jaribio ambalo Israel iliweza kulifanya basi linapaswa kujibiwa haraka iwezekanavyo na hakuna namna ya kuweza kufumbia macho. Katika hatua hii inaonekana kwamba hata viongozi wa Afrika pia nao wameweza kuinuka na kuweza kutafuta suluhu ya mgogoro huu ambao unaendelea hivi sasa katika Mashariki ya Kati. Tumeona Rais wa Nigeria Bola Tinubu naye akiwa ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kukaa kikao nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kuweza kuzungumza ili kuweza kupata suluhisho la mzozo huu. Japo mwaka jana waliweza kufanya kikao cha kuweza kutafuta suluhu ya mzozo huu, japo hawakuweza kumwambia chochote Israel, na mzozo huo bado ukazidi kuwa mkubwa zaidi na kuendelea hadi kufikia hivi sasa umeweza kutimiza takribani mwaka mmoja na mwezi mmoja. Sasa watu mbalimbali duniani wanaendelea kupaza sauti zao, huku wengine wakimtegemea zaidi rais mteule wa Marekani wa hivi sasa ambaye ni Donald Trump kuweza kuzungumza ni kwa jinsi gani ambavyo yeye atakuja na ajenda zake za kuweza kuzuia mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Vile vile pia watu wamekuwa wakiamini kwamba labda huenda Marekani amekuwa akiuza silaha zake katika makundi mbalimbali ambayo yamezagaa duniani ili kuweza kuanzisha mizozo. Ni maneno ya watu ambayo wamekuwa wakiongea, japokuwa hakuna taarifa za moja kwa moja ambazo zinaelezea kuhusu swala hilo. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na habari za siasa za kimataifa, basi salia nasi kila siku kwa kusubscribe chaneli yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.